Kuna ganji watu hawaipati, imekatishwa. Kwa Barbara ni mzuri sana, arudishe ganji, watu wanataka ganji.
Barbara ni mzuri sana lakini anapaswa arudishe ganji. Bongo kuna mambo sana.
Tanzania bana. Tanzania nzuri sana. Lakini mimi kwanza binafsi kabisa, yani hizi taarifa zilivyoanza tu kutoka kwamba sijui Barbara sijui yukoje, kwanza nilianza kushangaa sana. Kwa hiyo kwanza mashabiki wa Simba nataka waelewe kwamba hakuna timu ambayo inaweza ikatoa ubingwa mpaka milele na milele. Yani hakuna timu inayofanya hivyo. Hata hawa Bayern Munich tunaona wanatoa ubingwa sijui mara ngapi mara ngapi, sijui mara ya 10 sijui mara ngapi, lakini itafika hatua yani before kutoa mara hizo walikuwa hawatoi ubingwa, na itafika hatua watapokonywa ubingwa. Kwa hiyo sasa inapofika hatua Simba ametoa ubingwa mara 4 mfululizo. Sasa this time around of course ligi haijamalizika, lakini kwa hali ilivyo hawatatoa ubingwa. Sasa ni kipindi ambacho walitakiwa waanze kukaa, yani waitane wakae kwamba tuliteleza wapi, tufanye nini, twende mbele. Lakini sasa unaposhindwa kutoa ubingwa alafu mnaanza kutafutana kwamba mchawi ni yule, mchawi ni yule, nadhani hii moja kwa moja itawatoa moja kwa moja Simba kwenye reli. Mimi kitu ambacho nilidhani, kwa sababu alitoa ubingwa mara 4 mfululizo alafu akatoa mara 2 FA nadhani Azam Sports Federation, walitakiwa tu sasa hivi waseme kwamba bwana, ni kweli tumepoteza ubingwa msimu huu, tunashukuru kwamba misimu iliyopita tulipata ubingwa. Kwa hiyo tunakaa tuangalie kwamba tufanyeje mbele ya safari. Sasa wanapoanza sasa hivi wanamnyoshea Barbara kidole. Nadhani mara ya kwanza nilisikia bodi, sijui bodi yote iondoke, mara Barbara wampe nani. Yaani mimi nadhani Simba kuna kitu ambacho yani hivi wanavyovifanya sasa hivi ni kwamba wataanza kupoteana moja kwa moja. Mimi ninachodhani ni Simba kuanza kutafakari tu kwamba mbele wafanyeje, sio kuanza kumnyoshea yule kidole, kumnyoshea yule kidole. Mwisho wa siku hata wachezaji wote wataanza kuvunjana moyo, amini watavunjwa moyo na mashabiki. Mwisho wa siku sasa unakuta hasa timu moja kwa moja inaanza kuparanganyika. Mimi nadhani wakae waache viongozi wafanye kazi yao, waangalie namna ya kuanza sasa kuangalia wachezaji wa kuwasajili, kwa sababu mwisho wa siku nimeangalia hata posti ya rais wao wa heshima alivyozungumza. Alizungumza kiungwana sana kwamba tunashukuru misimu 4 tumetoa ubingwa, msimu huu tumeendeleza, tujipange kwa ajili ya msimu ujao. Ni bosi huyo ambaye anatoa mamilioni ya fedha, mabilioni ya fedha, anasema kwamba tumeteleza msimu huu, tujipange kwa ajili ya msimu mwingine. Lakini unakuta mashabiki ambao nao saa nyingine unakuta ni wale tu ambao wanatoa labda 500 kwenda kwenye vibanda kuangalia mpira, hao ndio wanapiga kelele kuliko. Mimi nadhani wafuate hiki ambacho viongozi wao wakubwa wamezungumza, akiwemo huyu rais wao wa heshima, kwamba kilichopo ni kuanza kuangalia nini wanakifanya kwa ajili ya yani maandalizi ya msimu ujao yaanze sasa hivi, kuliko kuanza maandalizi ya msimu ujao kwa kulumbana, kwa kurushiana maneno, kwa kurushiana vijana. Niliona posti moja ya msemaji wa Simba, nadhani Ahmed Ali, nadhani ameposti kitu kizuri kwamba si kwamba Simba imefeli kihivyo. Yaani Simba ni kwamba haijatimiza tu malengo yao, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba iko nafasi ya pili. Na wale ambao wako nafasi ya sita wasemeje? Simba wako nafasi ya pili, ya kwanza wako Yanga. Kwa hiyo means Simba sio kwamba wamefeli sana, ila hawajatimiza tu malengo yao. Wamefika hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika, wako nafasi ya pili ligi kuu Tanzania bara, huku FA ndio wametolewa kabisa. Lakini sasa ukiangalia si kwamba Simba waanze kushikana uchawi sasa hivi, kwa sababu hawakumaliza nafasi mbaya sana. Nafasi ya pili kwenye ligi kuu sio nafasi mbaya, kuishia robo finali si nafasi mbaya sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mawazo yangu si wakati wa Simba kunyoshiana vidole hivyo.
Si wakati wa Simba kunyoshiana vidole hivyo.
Vidole namna hiyo.
Mnolela, umemsikia vizuri Ezekiel akizungumza. Na umemsikia yaliyozungumzwa shabiki Isa Azam kwamba Barbara yani ameziba mianya.
Shabiki.
Sasa hizi timu zetu hizi kuziba mianya.
Hazitaki.
Mambo yanakuwa kwako ni magumu kweli kweli.
Kwani Barbara Simba ana misimu mingapi? Si ana misimu zaidi ya mitatu, si ndio?
Nadhani sasa.
Na misimu hiyo nafikiri hapa nyuma wamechukua ubingwa wa ligi kuu, wamechukua ubingwa wa FA, si ndio?
Na kufika hatua nzuri robo finali.
na kufika hatua nzuri kabisa ya mashindano ya klabu bingwa.
Kabisa.
Kwa hiyo wakati huo hiyo mianya ilikuwaje? Ilikuwa wazi au ilikuwa imefungwa? Mianya manake ilikuwa kama imefungwa, imefungwa. Kwa hiyo sasa hivi yani wasipokuwa makini Simba, wapenzi na washabiki wa Simba wasipokuwa makini, nafikiri wataibomoa timu yao kwa mikono yao wenyewe.
Mwenyewe kabisa.
Yani huu ni wakati ambao kuna watu tu wanaweza wakatumika, kuna watu wakaamua kufanya mambo yao hapo hapo katika hao wao walikuwa wanajiita watu wa Simba, sio viongozi wa Simba, kwa ajili ya maslahi yao. Na tusisahau, nafikiri ni mwakani kuna uchaguzi wa Simba wa viongozi tena, umeona. Kwa hiyo sasa hivi wale watu ambao nafikiri wanaweza wakataka kurudi kwenye uchaguzi kugombania nafasi mbalimbali, inawezekana hiki kitendo cha Simba kuwa na msimu mbovu msimu huu, wao ndo wamechukulia kama fimbo ya kufanya kuwachapia viongozi waliokuwepo sasa hivi kwenye timu ili na wao wapate mwanya wa kuingia kwenye timu.
Advantage, yeah.
Kwa hiyo sasa mimi rai yangu kwa wana Simba, wawe makini sana na haya maneno na haya matamshi. Kwa mfano kama mimi huyo, kwa sababu ni anaitwa nani Azam sijui, kwa sababu kwa jina lake la pili tu anaonekana ni mshabiki wa Azam, si ndio? Kwa kwangu mimi binafsi maneno yake siwezi kuyaweka sana akilini, naona tu ni maneno ya kishabiki, hata kama kuna hizo taarifa kama hizo zipo, lakini sio vitu ambavyo vina afya kwenye mpira wetu. Kwa maana hiyo inalazimu vipi? Kwa sababu hapo kuna kauli kasema sijui kwa 4GSM sijui alienda wapi akanunua simu nini na nini. Kwa hiyo hayo mambo manake unataka kufanya kwamba kila timu iendelee, manake hiyo manake sasa itakuwa hamna haja ya kuhama huku kwenye mipira hii ya kizamani kurudi huku katika mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa huwezi ukawa eti timu ifanye vibaya kwa sababu tu kiongozi kaziba mianya sijui kwa wanachama sijui kwa washabiki sijui kwa nini. Hivyo ni vitu ambavyo havina afya yote na havina mchango wote katika mpira. Cha msingi tu Simba hivi, mimi binafsi Simba hii ya msimu huu kama ingekuwa ndo kwa mfano ile ya misimu kadhaa nyuma, ubora wake, quality, wachezaji kwa kina Miquissone wasingekuwepo, mimi nafikiri haya yote tusingeyaona. Simba tu msimu huu binafsi mimi naona wamefeli tu katika timu waliokuwa nayo. Yaani timu waliokuwa nayo ndio imewaangusha Simba. Ila Simba mimi naona walikuwa na mwalimu mzuri, viongozi wazuri, kwa sababu viongozi ndo wale wale. Simba tu kwa katika usajili tu ndo kidogo waliteleza na kushuka kwa viwango vya wachezaji wao, na mpira ndo upo hivyo duniani kote, na huwezi kujua lini hawa wachezaji watashuka viwango au watu niliowasajili lini watakuwa wasikliki au wakakliki. Kwa hiyo
Hivi Salm, unakumbuka ile Barcelona ilivyokuwa inacheza mpira? Ungekuwa unadhani kwamba labda ingeenda ile ya kuchukua makombe milele. Lakini leo Barcelona inajitafuta. Kwa hiyo kuna msimu unakuja lazima utadrop tu. Yaani huwezi kuchukua ubingwa milele.
Mbona hawaigi mfano kama wa Arsenal?
Sasa huko
Arsenal sasa huko unatautani katika vitu vya serious. Sasa yani ndio hivyo, yani sasa hapa Simba huu ni msimu wao mbovu ambapo kila timu waga inapitia hali hii.
yeah.
Kwa wanapaswa kutulia.
Umeona? Wanapaswa kutulia, wasimtafute mchawi nani, kwa sababu sisi binafsi hatuoni kosa la Barbara. Barbara huyu miezi hata mitatu nafikiri haijapita nyuma hapa ndo CEO alikuwa anasifika kabisa kwamba CEO bora kabisa ni Barbara Gonzalez, na kazi zake zilikuwa zinaonekana wazi kabisa, na akienda akirudi anakuja na kitu kipya, mawazo mapya, kila anachokiingiza kinatiki.
Ana misimamo mizuri, yeah.
Na katika CEO wa Simba ambaye ana mafanikio sana ni Barbara Gonzalez. Ukiangalia hata wenyewe wakitoa takwimu zao unaona Barbara ndio CEO ambaye anafanya kazi nzuri,
Angalia Samu hicho anachozungumza. Kwa mfano kuna mikataba walikuwa wanazungumza. Of course tunasikia sikia fulani walikuwa wanataka walete mikataba waingie. Sasa yule dada kuna mikataba mingine saa nyingine alikuwa anaikataa. Yaani anataka kuingia mikataba na makampuni, mikataba ambayo ina faida.
ina faida na
Yaani sio kwamba anaambiwa tu mkataba huo alafu anaenda tusaini, hapana. Yaani anaangalia Simba wanapata nini kwenye ile mikataba. Tofauti na zamani mkataba labda ukiletwa tu mtu anaweza huu mkataba mzuri wanasaini, lakini yule dada kuna kitu fulani amekichange, yani haingii tu mikataba ovyo ovyo.
kwa mfano hata hii mikataba mingine ile kufa kufa hapa kati, kwa mfano wa JCM sijui inawezekana ndo katika hizo sehemu ambazo watu wanazungumza mianya ya watu, inawezekana kuna watu walitaka mkataba kama ule upite.
Yaani ukiziba mianya
Unatafutiwa zengwe.
se.
Kiziba tu mianya zengwe linatafutwa.
Mm.